Mtu anapendwa ati sasa angalia mimi ndio Sifuna. Sifuna, ai, malingo haka mtoto ni malingo. Kiburi mingi. Umeshindwa na kazi kuangalia Sakaja. Wizi mingi Nairobi ni kiburi malingo. Na unatanganya na masemeji kwa Kikuyu. Eh? Hata ukisimama saa hii hakuna Mjaluo atakupigia kura Nairobi. Hata Waluhya wengi. Wewe ni kiwewe. Unauza, you are a seller. Ni kuuza tu, eh? Unataka kuuza Waluhya kwa Wamunyoro na ni mtu kumbavu. Hakuna muungano yoyote. Mtu yeyote akaassociate na Wamunyoro wa ukabila. Hakuna kitu kama hiyo. Wao utaenda nyumbani, ulikuwa unacheza tu. Eh? Ndio hiyo mimi nasema. Eh? Kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. Yaani vimtoto vimekuwa na kiburi, hakuna kazi wanafanya. Na mimi ya kisiasa ati nyinyi ni hatari sana. Mnatembea na vimtoto kama Sifuna, kina Babu, kwa kina aka kamtoto kwa Machoge Borabu, Obadia Barongo. Sijui walitoa wapi aka mtoto pia. Hakuna maendeleo kwa Machoge Borabu. Ati sasa mnajionyesha you are tough. Mnaenda you are transfer the entire country kujiuza. Hakuna kitu. Na kwenu nyumbani ni seti mukae na watu wale wachagua watumikie, mufanye mupeleke maendeleo. Hakuna maendeleo. Hakuna hata barabara ya mmoja haka mtoto. Huyu Sifuna ni kitu kidogo, malingo tupu kiburi. Kamtoto malingo ati yetu ni Sifuna. Saa hii wizi iko mingi hapa Nairobi. Ako wapi? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuangalia Sakaja. Wizi mingi. Mtu wa 300 265,000 inapatikana kwa chief officer wa Sakaja. Kwa nyumba ya mtu 265,000, yani millions, millions of Kenya shillings. Sakaja kazi yake atiangalia mimi ni mimi naitwa. Sasa waangaliwe. Kitu gani hiki kinaangaliwa? Watu wanafaa kuangalia mtu kama kazi. Kenya mzima nikipita kila pahali watu wanasema huyu ndio Cosmo Choy, mwanaume kamili. Mtu mwenye kila mtu anaheshimu. Eh? Mtu anapendwa. Ati sasa angalia mimi ndio Sifuna. Sifuna, ai, malingo haka mtoto ni malingo. Kiburi mingi. Umeshindwa na kazi kuangalia Sakaja. Wizi mingi Nairobi ni kiburi malingo. Na unatanganya na masemeji kwa Kikuyu. Eh? Hata ukisimama saa hii hakuna Mjaluo atakupigia kura Nairobi. Hata Waluhya wengi. Wewe ni kiwewe. Unauza, you are a seller. Ni kuuza tu, eh? Unataka kuuza Waluhya kwa Wamunyoro na ni mtu kumbavu. Hakuna muungano yoyote. Mtu yeyote akaassociate na Wamunyoro wa ukabila. Hakuna kitu kama hiyo. Wao utaenda nyumbani, ulikuwa unacheza tu. Eh? Ndio hiyo mimi nasema. Eh? Kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. Yaani vimtoto vimekuwa na kiburi, hakuna kazi wanafanya. Na mimi nataka kuambia, I have a message for you my brother, Freddy Matiang'i. Nairobi iko open. Hii governor ya Nairobi ndio utajiri iko. Tukuja ufanyie Wakenya kazi Nairobi. Wachana na hii ni kubwa. Alafu drainage Nairobi unaona inakuwa shida, Sakaja ameshindwa. Utachapa hii kazi kabisa. Nairobi utachaguliwa. Wakikuyu watakupigia 100%, Wakamba, Wakisii tuko wengi Nairobi, Wajaluo hata kabila yote hata Wakale wako hapa, Waluhya wako hapa, sababu utaweza hii kazi. Kazi ya Nairobi itakiwi hivi mtoto vidogo. Hatuwezi toa Sakaja tulete kama mtoto kadogo kanajipangusa na mbele. Ni ngumu. Nairobi needs a mature person aendeshe biashara kama CEO, mtu ambaye saa zingine amesimamia kampani kubwa kubwa, anajua biashara kuendesha. Hii ati mtoto vidogo tunaleta gavana, hapana, hapana, hapana. Matiang'i, simama kiti cha gavana Nairobi na tutakupea. Hii kubwa hakuna. Hii Ruto ameenda nayo. Tuongee ukweli. Hata huyu Gachagua anakuambia kutoa Ruto ni ngumu. Ni ile hawezi akasema Ruto is here to stay. Eh, my brother Nyamutoka mama, advice for you na nilikuandikia. Ndugu yangu, tulia kidogo, enda vacation 2 weeks. Umefanya kazi sana kuliko president yote. Juzi umekuwa nje, umerudi, haujakaa, umeenda Garissa, umetembea kila pahali, umetembea kila pahali, umechoka. Relax, take vacation. Hata President Trump and President in America na take vacation. Take 2 weeks vacation, delegate your duties to the hard working Deputy President Kithure Kindiki. Asimamie acting for 2 weeks, upumzike kidogo, ukunywe maziwa Ensure vizuri, upumzike kidogo. Unafanya kazi sana ndugu yangu Nyamutoka mama. I love you my dear brother Nyamutoka mama. Kabisa, 100 kwa 100, na unajua Cosmo ndio anakupenda. Pumzika, take a break kidogo. Pumzika nyumbani, Kindiki achape akuwe acting president kidogo, 2 weeks only. Huyu sio mtu atakwama na madaraka, hapana, hapana, hapana. Ni mtu nizungumzie vitu tatu. Vitu tatu. Three things. Namba ya kwanza, haraka haraka, nimeona huko kwetu Kisii na naiweka hii straight. Machogu, Ezekiel Machogu mwenye amekuwa mbunge wa Nyaribari, ile parliament ya last time wakiwa na huyu Gachagua. Huyu Machogu hakuna parapara hata moja, hakuna parapara ametengeneza kusaidia watu yake wa Nyaribari Masaba. Parapara kutoka Keroka kwenda Ibacho, sisi independence, hiyo barabara iko. Huyu Manduku ndio sahi anajaribu sana kuwatengenezea barabara. Kuna barabara kutoka hoteli ya Buga kutoka huko Masimba kwenda mpaka Ramasha. Since independence hawajaona hata kijana ingine kako Canada, hawajaona rami kwenda kwao mpaka huko Ramasha. Hakuna kazi anajua. Hii kazi ya gavana ni kitu kubwa. Nimeona ka MCA kanatusi Simba, kanatusi Simba. Arabu wana feki ati kamechapwa. Ati kamechapa sasa ni Simba, mnabule kila kitu ati kuu ni Simba. Sababu mnaogopa. Machogu saika kidogo ndio huyu ako hospitali. Kwani ulichua wapi? Ulikuwa wapi Machogu saa hiyo? Mulipanga na huyo kijana omoguche mwenzenu omoguche. Mulipanga na huyo kijana hadi sasa Simba amekuumiza ati nini nini? Hapana. Kama alipigwa, alipigwa kwa mambo yake. Wacha kuweka Simba Arati ndani. Sasa wewe Machogu unaenda huko ndio watu waone Simba Foods waseme Simba sio mzuri, ni guni, sasa atolewe. Hakuna mtu wa kutoa Simba. Bure kabisa. Shame on you, Machogu. Ni kama Rigathi Gachagua amekuwa parliament. Hata parapara kutengeneza Matira. Huyu kijana wa Mumbi ndio sahi anatengeneza maparapara, anamtengenezea ni mdomo. Ni kama huyu kijana rafiki yangu Kibagendi. Kibagendi ni mdomo. Wacha niseme Abagusii baminto babo Gitutu Chache enda yenjogu. Huyu Kibagendi ni mdomo, mdomo, mdomo. Ukikombea yeye na Nyakundi Japhet, Japhet amefanya maendeleo kwa watu wake, stima, maji, nini, mabarabara kila pahali. Huyu Kibagendi tangu aingie hakuna barabara anaweza simama aseme mimi nimetenga hii ama mimi nimesaidia hii barabara. Hakuna hata barabara moja, ni mdomo tu. Na mimi nakwambia kura kwenu huko Kitutu Chache South. Last time Wajaluo sababu ya baba walikupigia mingi. Wajaluo wengi kwako mingi kwa constituency yako na wako kwa serikali. Mimi naona.